Sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada za kheri zimiminie kwa wingi kwa kiongozi wa umma, kipenzi cha watu, bwana wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu tuliohudhuria, Waislamu na msokuwa Waislamu, kwa majina naitwa Alhaji Dr. Sulle. Nimepata fursa tena kwa mara nyingine kuwa nanyi hapa baada ya miaka kadhaa kutokuonekana katika mkoa wa Mbeya. Kumbukumbu zangu zinanipa nilikuja Mbeya sio chini ya miaka 8 iliyopita. Mkutano wa mwisho niliufanya msikiti wa Ijumaa, barabara ya 8. Tulifanya dua kubwa na watu wengi walifanikiwa na waliona tuliyoyafanya. Tukio kubwa miongoni mwa matukio ninayoyakumbuka ni kumtoa binti wa miaka 8 katika chama cha kichawi. Tulilifanya katika msikiti wa barabara ya 8. Sulle yule wa wakati ule ndiyo yule yule wa leo na pengine zaidi ya yule. Ndugu zangu, katika ziara zangu za kila mwaka hutegemea kupanga baadhi ya mikoa kuitembelea. Na mwaka huu 2024, moja ya maeneo ambayo nimeweka ratiba ni katika mji wa Mbeya. Na nimeweka nia sitaondoka Mbeya mpaka kieleweke. Kwa hiyo nipo sana. Nataka niseme mkoa wa Mbeya na historia nao katika kuamsha harakati za dini. Labda wale wachache ambao wanaweza kuwa wageni watasahau. Mwaka 2004 ndiyo mara ya kwanza nilikuja Mbeya. Nakumbuka wakati wa El Nino, kwa wale ambao wanakumbuka vizuri tukio hili. Nilikuja Mbeya kabla ya tukio. Wakati ule Mbeya ilikuwa na misikiti isiyozidi 5 hapa mjini. Nakumbuka barabara ya 8, nadhani barabara ya pili, kuna msikiti mmoja huko huku, mwingine huko Sai. Kama hivyo, haizidi 5. Lakini kulikuwa na makanisa takribani 890 wakati nakuja Mbeya. Tulifanya harakati za dini Mbeya zilizopelekea watu wengi kuujua Uislamu. Mbeya Uislamu ulikuwa haujulikani. Waliotangulia kabla yangu kuja Mbeya kutaka kutangaza dini walipigwa fitina na walikwenda ndani. Walikimbia mmoja mmoja, wakaiona Mbeya chungu wakaiacha. Nilipokuja mimi, Mwenyezi Mungu akanipa hekima na busara. Nikaungana na viongozi wa baraza. Wakati ule shekhe wa mkoa alikuwa marehemu Adam Kasenga. Nilikuwa naye karibu sana. Nikafanya mihadhara katika mji wa Mbeya. Mkutano wangu wa kwanza nilifanya uwanja wa ndege. Nilifanya muhadhara mkubwa sana pale. Na katika muhadhara ule alisilimu ndugu yangu Ahmad Mwashilindi. Baada ya muda mfupi baadaye alisilimu. Ulikuwa muhadhara mkubwa uliouheshimisha Uislamu na ulipelekea kuwafanya Waislamu wajione ni sehemu ya watu wanaojua kitu katika dini. Sasa ninachotaka niseme kwamba historia ya mkoa wa Mbeya, huwezi kueleza historia za kufanya Uislamu ujulikane mkoa wa Mbeya, kama utaliondoa jina la Dr. Sulle utakuwa hujautendea haki Uislamu na Waislamu. Nakumbuka wakati tunakuja, vijana wangu walitangulia, walilala msikiti wa Mafiati. Ilikuwa kipindi cha baridi sana, 2004 Mbeya kulikuwa na baridi, alafu mwezi wenyewe ile ya baridi habari yake ilikuwa nzito. Nakumbuka nilikuwa na Ali Kadogo, nilikuwa na Saidi Juma Kinyogori, nilikuwa na Abdallah Rajab, nilikuwa na Muhidini Chuma. Hao ni vijana niliokuja nao miaka hiyo, bado wadogo wadogo. Nilipofika mwenyewe nikawahamisha kutoka msikitini tukaenda kukaa hoteli. Kuna watu wakasema haya ni maajabu, watu wanatangaza dini wanalalaje hotelini? Walitakiwa walale gesi, walale msikitini ili wawe wacha Mungu sana. Wamesahau kwamba msikitini hakuna blanketi wala godoro. Nikamwambia Uislamu sio dini ya mateso. Uislamu sio dini ya kujipatia nimonia eti kwa sababu unatangaza dini. Na nadhani ndio ilikuwa mara ya kwanza nabadili fikra za wasemaji wa Kiislamu kwamba kumbe unaweza kulala hoteli na ukafanya dawa na watu wakakuelewa. Sio hilo tu, mengi mengine tumeyafanya kama sehemu ya historia katika mji wa Mbeya. Tulifanya mihadhara, maelfu ya watu yalisilimu, misikiti ikaongezeka kujengwa, walila alhamdu, angalau sasa Uislamu ukafahamika. Nakumbuka wakati tuko airport uwanjani pale kwenye chuo kile cha uhasibu, kwenye ule uwanja tunafanya mkutano, airport ya zamani namaanisha. Tulikuwa tunasali magharibi, tuko Mbeya hapa. Watoto waliokuwa maeneo ya jirani walikuwa wanasema Yesu yule, Yesu yule, kwa sababu tumevaa kanzu tunaswali. Yaani hata sisi majina yetu walitufananisha na Yesu kwa sababu waliona zile picha za katika mtandao za Bwana Yesu. Kwa hiyo niseme historia katika mji wa Mbeya ya kubadili kile ambacho Waislamu wanacho na kinaweza kufikishwa, tulikianza harakati zake mwanzoni mwa miaka ya 2000. Walillahi alhamdu, leo naamini kuna misikiti mingi katika mji wa Mbeya. Leo naamini kuna Waislamu wengi katika mji wa Mbeya. Leo naamini hata idadi ya Waislamu wanathaminika na kuonekana angalau wapo katika nchi ya Mbeya, katika mji wa Mbeya. Ndugu zangu, nataka nikwambieni kwa dhati kabisa, kama kuna eneo linahitaji ujumbe wa Waislamu, kama kuna eneo yanahitajika mafundisho ya Kiislamu zaidi kuliko mahali popote, Mbeya na mikoa kama vile Rukwa, mikoa kama vile Sumbawanga, maeneo haya yanahitajika sana ujumbe wa Uislamu, kwa sababu wakazi wake wengi katika maeneo hayo hawaujui Uislamu. Kuna watu wanadhania Waislamu ni wachawi tu. Ukipita na mabaibu yako na makanzu, wanadhani humo ndani umebeba majini unatembea nayo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tena wamedanganyana katika mafundisho kwamba jini ni kiumbe mwingine na pepo ni kiumbe mwingine. Yani bora mtu aambiwa na pepo mchafu anaona ni sawa kuliko akaambiwa ana jini. Na ndiyo maana Muislamu kuna wakati unaogopwa kwa sababu wewe unaonekana una majini. Lakini lau angejua jini ndio pepo mchafu na kwamba mwenye jini ndio mwenye pepo mchafu, basi ungepata nafuu, angalau hata mtu asiye Muislamu angekusogelea. Lakini wengi mnaonekana wachafu kwa sababu mna majini. Lakini majini ndio wale wale mapepo wachafu ambao wanakemewa katika makanisa na viongozi wa makanisa. Huyo huyo ndo jini. Pepo mchafu ni lugha ya Kiswahili, jini ni lugha ya Kiarabu, mkusudiwa huyo huyo mmoja. Kama ukisema Islam, unyenyekevu, lugha moja tu. Hii ni Kiswahili, hii ni Kiarabu. Ukisema Muislamu yule, kwa Kiswahili unataka useme mnyenyekevu yule. Ndugu zangu, Katika mji huu wa Mbeya tunahitaji kupeleka huduma sana. Mkutano ambao tuliufanya barabara ya 8, robo tatu kama sio nusu ya watu tuliohudumia walikuwa Wakristo, na waliona huduma tulizozifanya na walifaidika kwa huduma tulizozifanya na walifurahi kutokana na huduma tulizozifanya na walipata manufaa kutokana na huduma tulizozifanya. Na nataka niwaambie, mashine niliyowaletea Mbeya mara hii ni mara 10 zaidi nilipofanya mwaka 2005 na 14, 15 nilipokuja hapa Mbeya, zaidi ya miaka 7, 10, 9 iliyopita. Ukitaka kuamini ninachosema, nitaanza na tukio ambalo tutalifanya kesho, tuseme inshallah. Nataka nifanye jambo na nikuleteeni tukio halijafanywa na mchungaji wala shehe yeyote katika mji wa Mbeya, si ndo tutakuwa wa kwanza. Na yote haya ni mafundisho ya Kiislamu, na yote haya ni mafundisho ya dini. Yaani wewe ukiondoka hapa ukawe tangazo, nenda kawaambie ndugu zako, familia yako na watoto wako. Wengi wenu hapa mshakwenda kwa waganga kupigiwa ramli. Wengi wenu hapa mshaenda kwa wachungaji kutabiriwa mambo yenu. Wengi wenu hapa mshakwenda kwa mashehe kusomewa ruqya. Wengi wenu hapa mshakwenda maeneo mbalimbali kwa lengo moja tu, lengo la kwenda kutafuta nusura ya kujua unasumbuliwa na nini. Baadhi yenu hapa mna shida za kiuchumi, unahangaika kutafuta mali, mali huipati. Unahangaika kutafuta biashara, biashara haisimami. Unahangaika kutafuta pesa, ukizipata hazikai. Ukipiga hesabu nguvu uliyotumia kutafuta na maisha unayoishi leo ni kama mbingu na ardhi. Ushapambana sana, lakini umeishia nyumba ya kupanga. Ushapambana sana, lakini unaishia pesa ya kula chakula unachopata na sio chakula unachotaka. 70% ya mliopo mbele yangu mnakula mnachopata, sio mnachotaka. Yani bajeti ikitosha ugali maharage ndo hiyo, watoto watakula hivyo. Bajeti ikitosha bokoboko la ndizi na maharage, watu watakula hivyo. Na ukitaka nyama lazima uivizie sikukuu kwa kutundiliza pesa. Wengi mnaishi maisha hayo. Kuna watu mshaweka pesa, mnatamani mngejenga, unaweka unakaribia kununua kiwanja, dhoruba ya shida inayokukumba hicho kiwanja hununui, hiyo pesa inakwisha, na unaendelea kuwa mtu wa kupanga nyumba. Kila kukicha unabadili nyumba, wenye nyumba wanakunyanyasa, una watoto wakubwa unalazimika kulala nao chumba kimoja, hata faragha ya kifamilia haifanyiki kwa sababu ya ugumu wa maisha na kukosa nyumba ya kulala. Wengi wenu mnaishi maisha hayo hapa tulipo. Kuna watu leo wana dhiki na shida za kimaradhi. Kuna watu washaumwa magonjwa mpaka wamekosa matumaini ya kupona, wameyakata kabisa. Wako watu miongoni mwenu maradhi yashampelekea mpaka kumkosea Mungu. Kuna mtu kafikia mahala kapata maradhi, kalazimika kwenda kwa mganga. Mwanamke mke wa mtu mwenye heshima zake, binti mwenye umri mkubwa, ameshakuwa machuadi, kashavunja ungo, lakini mganga wa kiume kamvua nguo na kumchanja chale kiunoni, akaona nguo yake ya ndani, akaona vikorombwezo vya chumbani ambavyo vilipaswa kuonekana na mume. Wewe ndio umeonekana na mganga, lakini hukuwa na namna, ulilazimika kwenda kwa sababu ya kukosa mahala pa kutatua changamoto ya maradhi. Kuna watu wamenyeshwa mikojo wakiamini mkojo ni dawa. Saa 12 alfajiri mtu anautundiliza mkojo, anaukojoa ule uliojazana bakteria na takataka nyingine, anaugida kama anakunywa maji ya nanasi, lakini kilichokupeleka hapo ni dhiki ya maradhi. Kuna watu wameathirika na wamepata shida katika maisha ya ndoa, mahusiano. Kuna watu wanateseka na ndoa na mahusiano kupita maelezo. Kuna watu mko hapa Umeolewa, lakini umeolewa jina, hujui we ni mke au hawala. Yaani mume anavyokuweka ndani, bora mfanyakazi wa nyumba yako anaweza kuwa na heshima kuliko thamani ya we mke kwa mumeo. Mko hapa, unatamani siku moja ungepata furaha. Mtu ambaye uliamini moyo wako, ukajenga matumaini ya maisha kwake, ukawa na furaha naye, ukaamua kujitoa kwa ajili yake. Pengine kuna wanamume uliwaacha ambao walikuwa wanakuhitaji kwa udi na uvumba, kwa lugha yake, slogan yake, maneno yake, ushawishi wake, watu wanaomzunguka walivyokushawishi, ulifanya maamuzi kuwaacha wengi kati yao, ukautundika moyo wake mikononi mwake, moyo wako mikononi mwake. Lakini baada ya kutumbukia katika hiyo ndoa, alipokuoa, maisha unayoishi ni bora kibaraka katika nyumba ya mtu kuliko wewe mke uliye ndani ya nyumba ya mumeo. Wako wanawake leo wanateseka katika mazingira hayo. Wengine wanatesekea afya, wengine wanatesekea mahusiano, wengine wanadondosha machozi kwa uchumi, bali kila mmoja kati yetu anadondosha machozi kwa kile kinachomtesa. Nataka nikwambieni.